Halo, nzuri, hali yako? Naam. Basi nipe muda kidogo, kama dakika 10 hivi na 5 nitakuwa niko huru. Marahaba, nipe kama dakika 10 hivi alafu tuongee. Halo, nzuri, hali yako?
Salama, habari za kazi?
Na salama tu.
Ndio.
Naam.
Sasa mkuu, nilikuwa jana jamaa yangu mmoja alikuwa na siri kubwa, nikawa nimesikia unatuelezea jinsi ya ugonjwa wetu huu.
Lakini ungenivumilia kidogo, kuna kazi naifanya hapa kama dakika 10 hivi.
Ndio. Aha, haya basi nitakupigia baada ya.
Mzee, una uwezo wa kununua kipimo kingine tuthibitishe majibu ya hichi kipimo?
Naweza niongeze kingine.
Basi nunua. Kwa kuokoa muda, andika namba ya kadi tu hiyo 0030.
Okay. Si peni yangu inanigomea.
Peni zingine hizi hapa mbele. Fungua kipimo.
Samahani, nataka nikuulize tu swali moja.
Uliza tu.
Grupu lako la damu ni grupu gani?
Ni AB.
AB.
Ndio, ndio.
Mm.
Ndio, ndio.
Basi nilikuwa na swali hilo tu.
Okay. Nilikuwa nafuatilia pia ripoti ya sumu imepungua sana kutoka 21 mpaka 12.
Sumu kwenye figo.
Ndio, ndio.
Hongera sana.
Tunapima kwenye damu. Namshukuru Mungu.
Nashukuru Mungu.
Of course na wao walishtuka, "Ah, vipi mbona?"
Lakini tatizo lenu huwa muambii ukweli kama anaofanya haya, maana wao wanasema hakuna dawa, na wakiona maajabu nyie wagonjwa muambii ukweli kama bwana anaofanya haya ni Msigwa, yule mlompiga vita ndio anatupa nafuu.
Ehe. Ila kwangu mimi nawaambia hawa ambao wananihudumia sasa hivi na nawaeleza, kwa sababu walianza kunipiga vita kwamba hata kiasi cha maji, kwa nini, mbona tunakuta huko tumbo limeongezeka, sijui uzito unazidi kuongezeka, sijui nini.
Mm. Mm. Mm.
Kwa nikajaribu kuwaeleza jinsi ambavyo kuna dawa ambazo sasa, mbona wewe tunakwambia dawa zozote zile tunazotumia lazima tuzione.
Mm. Mm.
Ikabidi niende nikawa nimeandika andika, ndo wapi huko nikawaambia, lakini ndo hivyo, ni kama labda wana bado sasa, kwa sababu niliwaambia baada ya wiki 2, yani maanake nitakuwa namaliza mwezi nikiwa nani, watanihakiki, kwa sababu hata kwenye dialysis pale unatengwa, kwa sababu hatuchanganyi wote watu wenye HIV na HIV na si inaitwa nini ile, sijui kuna maradhi fulani ambayo nao mnatenganishwa.
Mm. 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 Mm.
Nakumbuka nilikuwa hapo Kairuki na huku ambako niko kwa mnatengewa mashine.
Mm.
Kwa hiyo naamini baada ya wiki 2 nikija kucheki kama Mungu anisaidia naendelea vizuri, basi kama utaelewa, utaelewa.
Mm. Mm.
Kama hao wa Kairuki ndo waliniambia ni wape manani mawasiliano. Sema sasa sijui kama walikupigia simu.
Na mimi naongea na watu wengi kwa kweli mpaka kichwa kinauma, maana kila dakika simu, kila dakika simu.
Eti, ni kweli inabidi kuwe na mtu wa kukusaidia.
Lakini watu wengi
Mm, Pale kwa kule Kairuki ndo walionyesha interest ya kujua ni dawa hii ikweje, wapi, je, tutampataje?
Ni dawa gani inafanya hivi?
Nikaambia huko Magomeni usalama, nitapata ile huduma nini. Kwa hiyo wamenikubali sasa hata kutumia
Maji.
hasa baada ya kukuta na sumu imepungua kutoka 21 mpaka 12. Kabla hapo walikuwa wanashangaa sana, kwa nini hivi? Kuna vitu natumia.
Na wao unajua ni wengine wanaanza kuelewa, kwa sababu hata wale maadui waliokuwa wakubwa kwangu naona wanaanza kuleta watu wao.
Ndio, ndio. Lazima
Wanaanza kuleta kwa sababu ile unajua wanafuatilia, wanaona kuna ukweli fulani hivi, lakini sasa Mungu ni kama vile anawashtua, maana na wao ndugu zao wale wa karibu yao.
Kwa mfano nikienda kupima huku walionitambua mwanzoni hawa tunaita wako hapa Kinondoni Moroko hapa, wako mabingwa fulani wanatokeaga Muhimbili, ndo watu kama hao, lakini naamini pale watanipa nani, yani watatamani wajifunze.
Ni wachache, ni wachache. Nimeona wachache sasa wanatamani kujifunza kidogo kidogo. Mimi na imani wata
Kwa sababu nimeona kuna mtu wa figo alikuwa anapigwa vita, jamaa yuko Chanika. Sasa mimi nikamwambia mbona imenisaidia, nimeacha kwenda mara tatu, maana nilikuwa naenda mara tatu, ilikuwa inanichosha sana.
Na ni mara moja ni shilingi ngapi?
Sasa naenda mara mbili.
200,000 shilingi ngapi?
Laki 180,000 mara moja.
180,000 mara moja.
Ila huku hapo Kairuki 240,000.
Wenyewe iko juu kidogo,
Kwa hiyo wanatofautiana, si wanajiona eti quality si hospitali au nini kama hicho.
280,000 kwa muda na 40 kwa muda wa kusafisha mara tatu kwa wiki.
240,000. Nimehudumiwa pale miaka miwili.
Mfuko unatoboka
Miaka miwili, na bahati nilikuwa bado ninafanya nilikuwa nahudumiwa na bima, lakini baada ya kustaafu bima inaisha.
na bima
Kwa sasa hivi nalipa mwenyewe.
inaisha, ngoma nalipa mwenyewe. Sasa uone hiyo sumu ambayo tumeishusha, ambayo umetumia dawa mwezi tumeishusha kwa kiasi kikubwa mno.
Si ndo wameshtuka nini?
Na hata HIV, si unaona HIV sasa hivi mstari uko wiki kabisa, lakini najua hii ni tatizo fulani, nitakupa kitu cha kufanya, ukitumia naamini wiki itakuwa biashara imeisha.
Wameshtuka. Ndio. Okay. Okay. Eti, kwa hiyo simalizi wiki mbili zilizobaki.
Sidhani kama Mungu atapenda
Eti, ndio.
utapona haraka tu.
Okay. Ila naweza nikaja hata kucheki tarehe 14.
Kwa sababu tarehe 18 nitakwenda Dodoma.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo
Ila tarehe 14 utakuwepo.
tarehe 14 nitakuwepo.
Okay.
14 ni vizuri ukaja tukacheki.
Okay.